Chum TV, Furaha Kiganjani.
Kupitia hii elimu ya ujasiriamali tunaomba ianze kutolewa mashuleni. Mwanafunzi akitoka kule awe ana plani A na B, sio tayari amemaliza masomo pengine form 6 au chuo, akija mtaani hajui aanzishe wapi. Lakini kama kuna vipindi kule vya elimu ya amali, ufundi mbalimbali, kwa hiyo mtoto kule akitoka wala hahangaiki kwenda maskani au vijiweni kuvuta bangi, kwa sababu atakuwa ana elimu ya ukapenta, ana elimu ya ufinyanzi, anajua kushona nguo, anajua kusuka ukili, yani elimu za amali mbalimbali, mapishi. Lakini wao wanasubiri tayari mtoto kashamaliza masomo alafu mtu anaambiwa pengine mtu kamaliza form 6 au chuo kikuu, kwa hiyo awe mjasiriamali, anakuwa hajui pahala pa kuanzia. Lakini mtoto tangu kule mashuleni ziviwekwe vipindi hivyo au tengenezwe mtaala huo. Kwa hiyo tutakuwa tuna watoto wetu wakimaliza masomo, vijana wetu watakuwa kichwani wana plani A na B.
Serikali, mimi hapa ni kwa yani naomba kwa serikali, kwa sisi hapa jasiriamali ambao tunatoka mikoani, yani nilikuwa naomba watusaidie sana, hasa swala yani pale bandarini. Bandarini tunasumbuliwa sana, alafu unakuwa yani unakuwa yani kwa sababu ulipie mzigo bado wewe mwenyewe gharama zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali endapo kwa sisi hapa watu wa mkoani tunapoingia ndani ya Zanzibar waweze kutusaidia angalau kidogo pale, yani zile nanili zao ambazo wanadai kwenye mizigo yani ziweze kupungua kidogo, watufanyie bei ndogo sana ili tuweze kunufaika na Zanzibar, tuweze kuja kila mara kwenye maonesho na kuungana nao pia.
Ya kitu pekee ambacho kimenisukuma kuanzisha bidhaa hizi kwanza ni kuona hali ya urembo ambavyo unavyoenda. Unajua sisi wa Afrika tunaharibiwa sana na utumiaji wa chemical ya product ambazo hatuzijui zimetoka wapi source yake. Kwa hiyo ndo maana imekuja tunafanya hivyo. Kwa hiyo mpaka tunafika hapa nikaona kwa nini kama sisi wa Afrika kuna kila sababu ya kuanzisha product ambazo zinaendana na hali ya kwetu ya Kiafrika zaidi, madini yetu. Au nitakupa kama mfano, sisi tunapotengeneza, kama sisi tunatengeneza aloe vera au papai, papai la Kiafrika ni mtu pengine anaweza akaenda chooni akajisaidia mbegu ikaota pale pale. Kwa maana yake yale madini asilia kabisa ya papai E na A yanapatikana kiuhalisia. Lakini vyakula vya wenzetu ambapo tunasema matunda ni matunda ambayo yanazalishwa, unaweza mtu anapanda mpapai ndani ya mwezi mmoja akavuna mapapai. Kwa hiyo maana yake ni tofauti, kwa sababu zile zile kemikali ambazo tunazoziongelea, lakini ndio vile tuna ule utamaduni kuamini kwamba kitu chochote kinachotaka nje ya taifa letu sisi inakuwa kina ubora. Lakini vyakula ambavyo yani organic ambazo zinatengenezwa na sisi wenyewe hapa, zile ni pure kabisa, kwa sababu zinaendana na hali halisi, hewa kabisa ya Kiafrika au hewa ya Kitanzania zaidi.
Hapa mimi na bidhaa ya electronic, masuala ya oven, rice cooker. Pia katika maonesho haya watu wanakuwa wanapunguza bei nyingi sana. Yaani ninapozungumza mtu anapunguza bei kwamba kipindi cha mwanzo dukani mtu anauza bei ya retail, yani bei ya rejareja, lakini maonesho haya tumetoa punguzo au ofa na mauza kwa bei ya jumla, bei ya punguzo la chini kabisa. So mimi nahamasisha wajasiriamali wenzangu au wafanyakazi au miongoni mwa watu wote ambao wanashiriki katika mambo haya au ambao hawajashiriki, basi nawashauri waje kuangalia maonesho haya, kwa sababu maonesho haya ni miongoni mwa maonesho mazuri sana, bei ziko chini.